Mheshimiwa Naibu Waziri, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2023, mwaka wa kazi. Nashukuru kwa sababu leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kongamano maalum la maonyesho ya madini. Watu wengi walikuwa wajui madini, leo hii wameyaona. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, umeshuhudia madini zile gramu 800 nadhani. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, maonyesho haya madini wilaya ya Chunya yanaongozwa na kauli mbiu isemayo uongezaji wa thamani ya madini kwa maendeleo ya taifa letu. Sasa hivi kwa kiwango kikubwa tunawahamasisha wachimbaji wadogo na wakubwa kuongeza thamani ya madini kwenye wilaya yetu ya Chunya na mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla. Tumeshuhudia wadau mbalimbali ambao wanaendelea kujenga maeneo makubwa kabisa ya uongezaji wa thamani ya madini katika wilaya yetu ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla na wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla wa madini. Lakini pia nitoe pongezi za dhati kwa wawekezaji wote wa sekta ya madini katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan katika wilaya ya Chunya pamoja na pale mjini Mbeya. Wanaendelea kuongeza thamani ya madini katika maeneo mbalimbali, kujenga planti mbalimbali za uchenjuaji na maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya madini aina ya dhahabu ili kuendelea kuongeza thamani na kuleta tija kwenye jamii yetu na kuongeza uchumi katika mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Maonyesho haya yanaenda sambamba na kongamano ambalo litafanyika tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023 katika ukumbi wa Omari City Hotel. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Madini kwa ushirikiano mkubwa ambao wameendelea kutuonyesha sisi watu wa Mbeya, hasa kwenye sekta hii ya madini na uchimbaji, kushughulikia kero za wachimbaji kupitia kamishna wetu wa madini na kupitia mratibu wetu wa madini wa wilaya hii ya Chunya ndugu yetu Sabai na kule Mbeya, ambao wote kwa wawili wanaendelea kushirikiana na sisi kwa karibu kabisa. Lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Doto Biteko kwa kuendelea kutusaidia, kutushauri na kuhakikisha kwamba sekta hii ya madini inaenda sambamba na inaenda katika maendeleo makubwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya, akishirikiana na wewe mwenyewe ndugu yangu Dr. Steven Kiruswa kwa namna ambavyo ulikuja kufanya ziara katika wilaya hii na ulifanya ziara katika mkoa wa Mbeya wa madini kwa ujumla. Changamoto nyingi zimefanywa kazi kupitia ziara yako hii. Sisi tunaamini kwa ushirikiano huu mnaendelea kutupa sisi wana Mbeya, tunaamini kwamba madini yataendelea kusonga mbele na madini yataendelea kuzalishwa kwa wingi katika mkoa wetu wa Mbeya.
Ndugu yangu mkuu wa mkoa, lakini sitaweza kuanza kutoa nasaha zangu za kufungua haya maonyesho nisipokupongeza. Ninakupongeza kwa sababu ya ubunifu huu. Ni maonyesho ya kwanza ya madini na teknolojia yake katika mkoa huu chini ya uongozi wako. Ni ubunifu ambao naupongeza sana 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 kwa sababu inaenda sambamba na maono ya Rais Mama Samia kwa wizara yetu ya madini. Kwa maana licha ya kutaka sekta zote za uzalishaji mali zinyanyuke, Mama Samia akasema ameifungua nchi, ameifungua nchi kiuchumi, ameifungua nchi kijamii kupitia miradi kama hii ya maendeleo ambayo nimeiwasilisha hapa kutoka kwa mbunge wenu, lakini ameifungua nchi hata kisiasa. Na najua hakuna kama CCM. Yupo? Hamna. Kafungua nchi kisiasa, lakini CCM itaendelea kutamalaki. Lakini kwa sababu mama ameifungua nchi, na sisi sasa tuifungue mikoa yetu, na ndugu yetu Homera kaanza kaonyesha mfano wa kufungua mkoa wake kiuchumi kupitia maonyesho haya ya sekta ya madini. Lakini pia nitoe wito wakuu wa wilaya nao wafungue wilaya zao. Fungueni wilaya zenu. Na jinsi ya kufungua wilaya au mkoa kiuchumi ni kuitangaza. Kuna watu ambao leo kupitia hafla hii na maonyesho haya na kongamano hili watakuja kuwekeza hapa, kwa sababu mlikuwa mmekalia fursa zingine hamjatangaza, wawekezaji wa ndani na nje wafahamu waweze kuja. Kwa hiyo nawapongeza kwa hili. Ubunifu wa mkuu wa mkoa ni wa kuenziwa, ni wa kupongezwa. Na kama mmoja aliyesema hapa, alitangulia, simkumbuki kama ni mwenyekiti wa halmashauri, kwamba maonyesho haya yasiishie kwamba ya sasa hivi, ni ya kila mwaka. Na mimi naunga mkono hilo. Muwe na siku maalum ya madini, muangalie wakati mwafaka wa kufanya ndani ya mwaka, maana Geita wao wanayo wilaya moja ya Iramba huko Singida nao wanayo wilaya, kila mwaka wanafanya maonyesho ya madini, na inauza fursa, inatangaza fursa.
Lakini pia niwapongeze wote ambao mmekuja kushiriki katika haya maonyesho. Na upongeza sana mkoa huu wa Mbeya kwa ubunifu huu kama nilivyotangulia kusema. Tuendelee kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa nia yake ya dhati amekusudia kufanya mapinduzi makubwa katika kila sekta ya uzalishaji katika nchi yetu, ikiweko tasnia ya madini kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Ilani ya CCM ya mwaka 2020 mpaka 25 ambayo ndio tunaitekeleza sasa hivi, katika ibara yake ya 65 imeelekeza serikali ichukue hatua kadhaa kuhakikisha kwamba sekta ya madini inaendelezwa, hususan katika kuwawezesha wananchi kuwa sehemu ya washiriki na wanufaikaji wa rasilimali madini. Na nimeshuhudia katika maonyesho haya kwamba hilo linatekelezwa kwa dhati. Hongereni sana. Hivyo sote tunapokutana hapa tu mashuhuda wa utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu washiriki, kwa mara ya kwanza katika historia ya mkoa huu tumeweza kufanya maonyesho haya ya madini na tumeweza kuwakutanisha wote ambao mmeweza kuja kushiriki, ambao mko katika tasnia ya madini na watoa huduma mbalimbali, na hili ni jambo la kujivunia sana sisi kama wizara. Pili, kuwa na kongamano kama hili litatuwezesha kuwakutanisha wachimbaji, brokers, dealers na watoa huduma mbalimbali ambazo zinahitajika ili sekta hii izidi kusonga mbele. Maonesho haya basi yatumike kama jukwaa la kuimarisha mitandao ya kibiashara kati ya wadau wa tasnia ya madini ndani na nje ya nchi. Na kuna mzungumzaji alitangulia kusema kwamba hamna wachimbaji wakubwa. Kupitia makongamano kama haya na maonesho, wachimbaji wakubwa watakuja, na sisi kama wizara tutaendelea kuwatangaza na kuwatafutia wachimbaji wakubwa. Ndugu washiriki, kwa kuwa takwimu nyingi zimeshawasilishwa juu ya maendeleo makubwa yaliyopatikana kupitia sekta hii ya madini mkoani Mbeya, itoshe tu mimi kusema kwamba mkoa huu umebarikiwa sana kwa kuwa na aina mbalimbali ya madini kama yalivyotamkwa kwenye taarifa ya afisa mkazi wa madini hapa na kwenye hotuba ya mkuu wa mkoa. Na ndio maana katika mkoa huu tumegawa mkoa mara mbili, tukawa na mikoa miwili ya kimadini. Sisi huwa tuna utaratibu wa kutenga mkoa wa kimadini katika eneo ambalo sio mkoa. Kwa hiyo Chunya kwa lugha ya sekta yetu ya madini ni mkoa wetu wa kimadini, na Mbeya kama mkoa ni moja ya mikoa yetu ya madini. Kwa hiyo tunajivunia sana na kupongeza juhudi zinazoendelea kufanywa kuimarisha sekta hii katika mikoa yote hii miwili. Sekta hii pia imekuwa ni chimbuko la ajira nchini. Hadi sasa takriban watu wapatao milioni 8 wanapata ajira yao kupitia sekta ya madini kwa njia ya uchimbaji au ufanyaji wa biashara au utoaji wa huduma katika sekta yetu. Kwa hiyo hizi ni juhudi za kipekee tunazoweza kuweka katika kuhakikisha kwamba tunapeleka sekta hii pale ambapo mama anataka iende, kwa maana maono yake ni kuendelea kufanya mapinduzi makubwa katika uendelezaji wa sekta hii, ile hiyo moja ya mihimili mikubwa ya uchumi wa nchi yetu. Katika kuimarisha biashara ya madini nchini, serikali imeweza kuanzisha jumla ya masoko 52 nchini na vituo vya ununuzi wa madini kufikia mwisho wa mwezi uliopita imeshafika 92 kutoka 76 tuliyokuwa nayo mwaka jana. Hayo ni maendeleo makubwa ya kuonyesha kwamba sekta ya madini inazidi kunyanyuka na kuimarika. Na uwepo wa masoko haya umepunguza biashara ya utoroshaji wa madini kwa kuwa serikali imeboresha mazingira ya biashara ya madini. Na nitumie jukwaa hili kutoa wito na kuagiza kwamba watoroshaji wa madini, acheni utoroshaji wa madini. Hamna sababu. Masoko yapo, bei elekezi na za kimataifa zipo, na kutorosha madini ni dalili ya kupoteza uzalendo. Uzalendo wa Mtanzania ni pale anapojali maslahi ya nchi yake. Na mzalendo wa kweli ni yule ambaye analipa kodi ili nchi yake ipate rasilimali fedha ya kuendeleza miundombinu mingine ya maendeleo ya kijamii. Haya maendeleo yote ambayo mbunge amewatajia kupitia salamu zake Ni maendeleo ambayo yanapatikana baada ya ninyi kulipia kodi. Kwa hiyo nitoe wito, biashara ya utoroshaji madini ikome, na serikali iko macho kuendelea kushughulika na ninyi ambao hamtaki kuwa wazalendo wa kweli na mnaendelea kuchepusha madini, wakati tumewawekea mpaka na masoko na mazingira ya rafiki, na taasisi zote hizi zimekuja hapa ili kuwaunga mkono. Nitumie basi fursa hii kusema kwamba ninawashukuru nyote sana mliokuja kwenye maonesho na kongamano hili ambalo ni imani yangu kwa kiwango kikubwa litakidhi matarajio ya wadau mbalimbali walioshiriki na ambao wataweza kuona kupitia mitandao mbalimbali ambayo ninaamini itasambaza habari hizi. Nawashukuru sana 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 wale mliochangia kwa hali na mali kufanikisha maonesho haya na kongamano ambalo litaendelea tarehe 17. Na baada ya kusema hayo, ndugu zangu, basi natamka rasmi kuwa maonesho haya na kongamano lake ambalo litafanyika tarehe 17 mjini Mbeya la madini wilayani Chunya katika mkoa huu wa Mbeya leo tarehe 15 mwezi wa 3 2023 nimefungua rasmi.